Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, la tulhikum amwalukum, hatukatazwa sisi kutafuta mali, tuambiwa msighafilishwe nyinyi na mali yenu, msighafilishwe na mali yenu. Kama vile mambo mengine wajipanga, ukiwa na deti na mwanamke hata kazini utaenda kuzungumza urongo, nimefiliwa au kuna harusi au kuna jambo. Ndio haya masala ya mali watu watafute. Maswahaba walitafuta. Abdurrahman bin Auf alikuwa pia naye ni milionea, yeye pia alikuwa mali yake takriban 1 billion na kitu, lakini alikuwa ni shamikh katika dini, swala zake, Qur'ani yake, qiyamul layli yake, yani watu wana balance. Hapa hapa tunao matajiri kadhaa bila kutaja majina, wamebalance. Wakati wa swala yuko msikitini, yule aloandikwa kazi na yeye yualipwa mshahara haingii msikitini. Yani nini shida? Ni nini? Tajiri yako heshima na adabu, wewe ambao kwamba bado watafuta walipo hiki na kile, kila siku mambo ya kuchanganyikia, yeye ndo akunyoshea mkono, yeye huyu ana wakati na Mola, wewe bado huna wakati na Mola. Tuishi namna gani? Yani kitu gani cha mzuia mtu kabla ya kulala afungue mswahafu asome aya mbili tu? Aya mbili hazichukui hata 1 minute. Huna 1 minute ya kumpa Mungu, una kheri gani katika ulimwengu? Watarajia husnul khitam gani katika dunia kama hii? Na wewe huna wakati na huyu alokuumba.